Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mama Dangote bwana.
Yep, Mama Simba.
Mama Dangote ile picha Ile picha yake imeshangaza watu eh?
Boss kama boss. Ya ipi? Ile ambayo iko na nani? Na mume wake. Yeah, of course, unajua mtu mzima kufanya vitu kama vile kulala hivyo nini. Kuna watu wanasema kwamba mara mimba itaharibika, lakini mimi najua hana mimba. Alikuwa tu ameshiba, alikuwa anakula vizuri, mawazo alikuwa hana nini, vitu kama hivyo. Yuko vizuri.
Kama India.
Kama India.
Kama India.
Mahaba kama yote. Unajua wako kule wanabarizi, wanatembea, nimeona pia leo wako baharini tena. Kwa wako bado kule wanaendelea kula bata.
Ni moja kati ya familia ambayo inaongoza kwa hapa Tanzania kula bata.
Hapana. Nakataa. Yaani wewe unapenda. Kuna watu ambao ni maloki lakini wanafanya vitu vikubwa sana. Kwa sababu tu hawa wako kwenye spotlight, wanajulikana, wanaonekana. Kwa hiyo ukiona Mama Dangote yuko sehemu fulani, unafikiri wale ambao jana Mama Dangote nani Uncle Shamte na rekodi anawaona wako kule baharini, kuna wazungu walikuwa wanafunga kule ndoa, kuna watu tofauti tofauti walikuwa kule, unafikiri wale wameenda kufanya nini? Wameenda kula bata kwa sababu hatuwafahamu, hatuwafuatilii. Hawa tunawafuatilia kwa sababu yani ni watu ambao ukisema Mama Dangote yuko Zanzibar, anaenda kufanya nini? Labda kuna mradi wa Diamond kuna, lakini kuna watu ambao wanazulula wako Dubai kula sasa hivi wanakula bata. Ni wabongo hao. Kutoka Dubai wanaenda Japan, watu wanaenda India. Yani ni wazee wa bata tu. Bongo bongo wanaweza kata awamu kabisa kwenye list ya wala bata. Sure, mimi nakwambia. Nakwambia kabisa kama utani.
Hela?
Hela yenyewe kidogo ya matumizi zipo, lakini sasa kuna watu ambao wana pesa.
Hela kidogo ya matumizi?
Zipo za matumizi nini?
Kidogo ya matumizi?
Yani zile za Akitaka kwamba kuna gari milioni 100 ananunua.
Kidogo.
Kuna watu na pesa. Hivi ndugu yangu, unaogopa sana Mama Dangote na Diamond. Kuna vijana na moto ndugu yangu. Wako vizuri sana. Kwa hiyo na nyinyi ni miongoni mwa watu ambao wanakula bata, lakini sio kwamba wanaongoza. Yaani nani Mama Dangote nini ile familia ile ni wanaweza kala bata, yani wasema tuende sehemu fulani wakaenda. Lakini si kusema kwamba wanaongoza, mimi nakataa. Kuongoza wapo, kuna watu ambao wenyewe hata wafanyage hata kazi ni kuzurura tu. Tuna nchi gani inayofuata? Wapo hapa Tanzania tunaishi nao. Humu mtu kwenye milioni 60 pale wapo kama watu 200 hivi.
Sasa Juma Lokole bwana, baada ya kuona hii picha amekuja na kuiposti na kusema kwamba jamani, hii ni kwamba hii ni zaidi ya India. Mapenzi yani.
Mahaba ya Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote.
Anakwambia ni zaidi
ya watu wa India.
Wa akina Amish Kapoor. Hao walikuwa sio mapenzi.
Wale wazee wameshakufa, shatangulia mbele za haki.
Amish Kapoor ashafariki kumbe?
Kitambo sana, toka mwaka 2006. Ulikuwa wapi ndugu yangu? Miaka mingi sana, 2006. Alafu unaulizia sasa hivi mwaka 2021.
Sisi tulikuwa tunacheza na makamasi tu.
Tunaongea kina Shah Rukh Khan labda ndo wataalamu wa mapenzi wa Kuch Kuch Hota Hai, wakina Ajay, wakina Amitabh Bachchan. Sisi kipindi hicho tunaangalia movie za Kihindi, wakina Mithun Chakraborty, wakina Sunny Deol, mdogo wake Bobby Deol. Nakumbusha mbali sana anaposema India. Nakumbuka vitu vingi sana.
Wakina Sunny Deol, mdogo wake Bobby Deol.
Hatari sana.
Bobby Deol ni kweli?
Ya, ndo mdogo wake na Sunny Deol. Babao Dharmendra. Babao ambaye anawazaa wote wale Bobby Deol.
Anaitwa Dharmendra au Dharmendra?
Dharmendra. Hatari sana. Kitambo sana.
Hao ndo tunaita wataalamu wa mapenzi.
Watu wa India.
Huko ndo mapenzi alikozaliwa, sio Tanga.
Sio Tanga. Mtu akamwambia tokea Tanga, japo natokea Tanga mapenzi alikozaliwa. Mwana FA anakuambia mapenzi yalizaliwa nchi zingine kabisa. Tanga hapo tu watu wanaenda kwa baskeli Tanga. Jamani.
Mapenzi yamezaliwa
Wakina Diva anakuambia si mimi sinajua mtoto wa Tanga. Kwa Tanga wanajisifu.
Je, Mahindi sasa
wasemeje wenyewe sasa yani kwamba mapenzi made in India. Huko
kwa sababu unajua hata hapa Bongo Bongo tukimpenda sana mwanamke. Haya, kuna mapenzi ya Kihindi.
So wangu ndugu yangu siku hizi umeshajifanya Muhindi eh? Kweli kabisa.
Huyu sasa kwamba kibibi cha moto na kibenteni chake.
Zambi hizi.
Jamani.
Mtoto mama mnaanza kumuita mama ana kibenteni. Angushamte mzee, huyo mtu aone hata upala ule, afu anza kusema eti ni kijana. Jamani.
Anasema kwamba dunia imeisha kabisa. Zamani watoto ndo walikuwa hashuo. Ndo walikuwa na hashuo. Lakini siku hizi mpaka wazee wana hashuo. Hashuo ndo nini?
Sijajua hashuo. Sijui wimbo wa nani?
Hashuo. Hashuo.
Yaani zile labda manjonjo njonjo nini vitu.
Kwa sababu kwamba wacha nijifunze kunyamaza.
Nyamaza tu ndugu yangu. Hamna namna.
Ukatenda dhambi bure, ukaingia motoni na bado usifaidike na kitu chochote.
Yeah, kwa sababu Uko umepata laana za bure. Kwa hiyo bora tu ukanyamaza. Nyamaza kabisa.
Unamtukana mtu ambaye amekuzidi mpaka dhambi.
Kila kitu yani. Yani kila kitu yani.
Ile dunia hapa tu ndaga na zaga dunia imeisha.
Mtu anajisifia dhambi.
Unaongea nini wewe? Unaongea upumbavu, nimekuzidi mpaka dhambi.
Kuzidi maisha, nimetembea sehemu nyingi na kuzidi kila kitu mpaka dhambi. Mtu anajisifu dhambi jamani. Mungu anasema bado huyu atakuja aokoke awe wa kwangu.
Japo mwingine anasema kwamba kisa cha kuporomoka ni nini? Yaani kwamba eti apande hapo aporomoke. Kisa anasema kwamba kwani hawataachana?
Kisa nini? Mapenzi, mahaba.
Wataachana lini jamani? Kwa sababu kwamba he makubwa na ujana wangu wote nimezidiwa mapozi na Mama D.
Tanyoka tu na bado.
Hapa ni mapozi yake kubwa kubwa eti. Hayo kulala chini.
Amna mahaba, mbona ndoa hii ndio wanafanyaga hivyo.
Mambo ya kikubwa kubwa labda.
Ya Kihindi. Amna, wewe ona hapo vijana.
Mtu kabisa vijana kabisa kama mimi nichukue mrembo wangu nenda tukalale chini hapa tupige picha.
Mbona wanalala kwenye nyasi nini? Mbona ndo Wahindi kabisa. Yaani Juma Lokole
Sasa mlala kwenye mangazi.
si mazingira umeona ni pazuri, anasema kama vile tuna slide hivi, tuna dive, tuna
Kwamba tupige picha kama tunataka kuanguka.
kama tunataka kuanguka hivi kwa chini, tunaseleleka kama maji. Si mpiga picha kwa ni Esma.
Huyu mwingine sasa kwamba mwanamke ana tashtiti huyu da. Huyu mwingine sasa kwamba hii ni Filipino kabisa. Kwa sababu kwamba na haujawahi kufunga mdomo Juma Lokole. Kwa sababu kwamba michezo ya penzi jipya hii. Huyu mwingine anasema kwamba hii lazima niige. Huyu mwingine anasema kwamba mpaka raha jamani. Kwa sababu kwamba jipatie chocolate kutoka kwetu ni free delivered. Tuletee na sisi huku mikoani.
Tuma popote.
Mbali huku. Huyu mwingine anasema kwamba unaagiza juisi ya 500 kutoka Dar es Salaam.
Ambia niletee popote.
Mimi niko Mwanza, naomba juisi.
Niletee juice. Inafika mbona? Inafika tu, inatembea hata kwa magari hata siku 5.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba jamani, mwingine anasema kwamba jamani ilikuwaje walala hapo tena jamani? Kwa sababu kwamba yani Mama Dangote anajikuta ni binti wa miaka 23 vile. Isha.
Maisha hayo. Wewe ukiona unaumia hapo, maisha yameshatupiga wengine, ndio maana unakuwa na wivu za hapa na pale.
Kweli.
Wenzako na wanaenjoy maisha, wacha waburudike bana, walizitafuta pesa.
Unasema kwamba anasemaje huyo? Ningekuwa mimi ningesikia kwamba ningekuwa mimi ungesikia amerogwa.
Angelala yeye hapo chini. Maskini wa Mungu atakuwa katupiwa jini huyu. Linampelekesha anavyotaka. Mara analala kwenye mto, mara kwenye ngazi.
Eti katupiwa jini.
Maana angekuwa yeye, kwa sababu una pesa unaonekana bangi zinakusumbua. Ukiwa na hela unasingiziwa vitu vingi sana. Tutafute pesa bana, unafanya sasa unalala hapo hivyo, una akili kwa bangi.
Eti bangi.
Lakini Mama Dangote anasema hapo ni kama India. Tulale sisi ambao hatuna pesa, tutajuta.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.